Welcome all to a new season. I see Liverpool has no chance today. I only see Arsenal shirts in the German press, so I think Arsenal have a lot of fans here. Sorry?
Even
Preparation. We traveled with 26. Three players are absent because of some small issues. Gerson became father yesterday, so that's very good news in our squad. Still with 26, we have a few guys who are not fit enough to play. Wawa, Luis, they came only on Thursday, so it's too early to play them. A few guys started with small injuries from last season, so they're not fully fit neither. All the rest, that means 20, and they're fully fit to play tomorrow. Preparations, yes, it's short pre-season. We started on August 17. We had Simba Day last weekend, what was a good friendly for us, where everyone played 45. We played friendlies on Tuesday, Wednesday, where everyone could play even. It didn't affect us before the cup final, so tomorrow neither. But it's always fun and to feel the atmosphere, to see and to feel the pitch. It's always better. I think always the quality will be a little bit higher if you can do it. But on the mental side, it will not affect us.
Another question?
Against Vida, we played 22 players. Everyone played 45.
The starting lineup, the starting lineup.
So, but as I told you, it was a friendly. So a friendly is never a competitive game. So probably, yes, can play. If I was fit, maybe I also could play. But yes, everyone in my squad has a chance to play. But you can only put 11. So everyone saw last week already during the Vital'O game that we have a strong squad. And yes, some guys maybe sometimes have to accept that they don't play, that there will be even maybe sitting in the stands. One week you play, the other week you don't play. But everyone has a chance to play tomorrow.
Last question. Thanks.
Kwanza kabisa nimshukuru Mungu tumeweza kuwasili Arusha salama. Pia niwashukuru mashabiki wetu kwa kuweza kujitokeza kwa wingi na kutupa mapokezi mazuri. Kuelekea mchezo wa kesho, tunaamini tutaenda kukutana na mchezo utakuwa mgumu, tukiamini kuwa NAMUNGO ni timu nzuri, na isitoshe naamini msimu huu pia wamejaribu kusajili wachezaji wapya ili waweze kuongezea nguvu, lakini pia iko hivyo kwa upande wetu, lakini tunaheshimu NAMUNGO, tunaamini ni timu nzuri na watatupa ushindani mzuri hapo kesho. Kwa upande wetu sisi wachezaji, tuna morali nzuri kuelekea mchezo wa kesho. Tuko kwenye maandalizi, tuna walimu wazuri ambao wametuandaa vizuri kuelekea mchezo huo wa kesho. Pia tuna imani kwa jitihada zetu, kwa kupambana kwetu, na Mungu atatusaidia, tutaweza kupata ushindi katika mchezo wa kesho.
Maswali matatu kwa captain kuhusu mchezo wa kesho. Yes.
Asante. Boko, mnawachukuliaje wa kesho mkienda kupambana na watu ambao wanawafahamu nyinyi vizuri sana?
Kama nilivyosema kuwa tunawaheshimu NAMUNGO, tunaamini ni moja ya timu bora kabisa kwa sasa hivi hapa Tanzania. Tunaheshimu kwa hiyo, lakini kikubwa tunachoangalia ni sisi upande wetu kuwa jinsi gani tumejipanga, maelekezo kutoka kwa walimu wetu, mbinu atazotupa walimu wetu ili tuweze kwenda kucheza vizuri kesho na kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo kikubwa tunaheshimu NAMUNGO, tutaenda kucheza kwa ajili ya kupambana kwa ajili ya klabu yetu ili tuweze kupata matokeo kwa hiyo kesho.
Maswali mawili mwisho.
John, msimu uliopita mlikuwa kwenye situation kama hii na mkafanikiwa kuibuka na ushindi kwenye mechi ya msimu uliopita Ngao ya Jamii. Vipi kwa msimu huu na namna ambavyo kikosi unakiona, unadhani mnaweza mkarudia yale ambayo mmefanya msimu uliopita?
Matarajio yetu na plani yetu kwa msimu huu ni kuanza msimu vizuri. Mechi ya Ngao ya Hisani ni mechi inayofungua msimu. Kwa hiyo hata sisi kama wachezaji tunauchukulia mchezo kuwa ni unatufungulia msimu. Kwa hiyo tunahitaji kucheza mechi ya kesho vizuri ili tuweze kushinda, ili tuanze vizuri katika msimu wetu mpya. Kwa hiyo ni mechi muhimu kwetu Na tunacheza na kuiangalia ili tuweze kwenda kushinda mchezo wa kesho ili tuanze tuwe na mwanzo mzuri katika ligi.
Charles.
Kikubwa kwanza tuko kitimu zaidi. Kila mchezaji yuko kwa ajili ya klabu, hamna mchezaji aliyokuwepo kwa manufaa yake binafsi. Walokuja tunaamini wamekuja ili waweze kuongeza nguvu katika klabu yetu. Tunawakaribisha na tunawapa ushirikiano wote ili kile walichokuwa nacho waweze kukionyesha na kuweza kuisaidia klabu yetu. Ushindani ni muhimu katika timu, tena ukizingatia katika timu kubwa kuwa ni lazima muwe na ushindani wa kutafuta nafasi ili muweze kupata mafanikio. Kwa hiyo niseme kuwa ni kitu kizuri kwa klabu yetu kuwa na wachezaji wengi wazuri kwa ajili ya msimu unaokuja.
Swali moja la upendeleo. Niliona kidole pale.
Boko, mwalimu amesema hapa kuna wachezaji ambao hawatacheza katika mechi ya kesho na ni wachezaji muhimu katika kikosi cha Simba. Nadhani haitawaathiri nyinyi kwenye game kwa sababu ni wachezaji ambao timu inawategemea.
Kama mwalimu alivyosema kuwa sisi tuna upana wa kikosi chetu, isitoshe tuna wachezaji karibia wote ni wanaojitambua na wachezaji wazoefu, wachezaji wazuri. Kuwa naamini kukosekana kwa mtu, naamini kutakuwa kuna mtu ataweza kuziba ile nafasi ambayo yeye hayupo. Kwa hiyo na imani na wachezaji wote wa Simba na naamini Mungu atatusaidia kesho tuamke salama na kupambana tuweze kushinda mechi yetu.
Ya usiku, na ndio maana hata kuzungumza watu tunashinda tujapumua juu na hoteli ambayo tulikuwa tunatumainia tulibadili tena asubuhi, kwa hiyo hatujapumzika vizuri. Na kwa hiyo kwa jumla nafikiri tunaendelea vizuri. Tunashukuru kuona Mungu anatujalia tuko salama. Tunajipanga vizuri, tunajua kama tunakuja kukutana na mbingwa kama kawaida ambaye ni mbingwa uwanjani na pia alianza mazoezi mbele yetu. Si kidogo ndio tulikuwa na wiki inayokwisha ndio tulikuwa tulianza mazoezi na hii. Lakini najua kama ni mechi itakuwa ngumu, ni mechi ya kikombe na ndio maana walitia pale wakatuita juu wanajua kama ni mechi inachezewa na timu mbili. Kwa hiyo nafikiri wana chance yao na sisi tuna chance yetu, basi tusubiri ya kesho.
Swali kwa kocha.
Alafu kila siku nikizungumza hivyo mnaniambia nakata tamaa. Sijaelewa kwa nini.
Maongezi yako.
Hamna. Ni kusema hali jinsi ipo. Ukisema hii ni nyumba maana yake ni nyumba. Ukisema ni microphone ni microphone. Hali jinsi ipo, lakini tunasema kama hujakata tamaa. Ndio maana nazungumza nasema wana ni wabingwa. Yule anaenda kukumbana na mtu inabidi ujue pia ukubwa wake na umsifu kwa kweli kama mtu mkubwa. Ni lazima ukubali kwa. Lakini nasema ndio maana tuna 50-50 ya chance. Ile ni kikombe kiko pale na kinawania timu mbili. Kwa hiyo sisi tuna chance yetu na wao wana yao.
Ni mechi ambayo haitakurupuka. Kuhusu kikosi chetu kiko vizuri kwa sababu viongozi wamefanya maboresho ya baadhi ya maeneo, wamewachukua wazoefu wa ligi, kwa hiyo naamini mechi ya kesho inaweza kuwa nzuri zaidi.
Maswali matatu kwa captain. Na vidole viko vitatu. Tutaanza na Felician, tutakwenda brother, tutamaliza.
Kapteni, kama ambavyo umetoka kusema hapa, kuna maingizo mapya pia yameingia. Kwa huu muda ambao mmeutumia, mnahisi kwamba tayari mshapata timu ya kuweza kushindana kesho?
Nimetanguliza kusema kwamba ni wazoefu. Muda ni mfupi ambao tumejiandaa kwa sababu programu zaidi, kwa sababu ya mwalimu, na maana ni wiki ndo ambayo tulikuwa naye. Kama unavyojua kuna wachezaji wengi ambao walikuwa wamesajiliwa lakini walichelewa kujiunga na timu, lakini ni wazoefu wa ligi. Naamini inaweza ikawa ni muunganiko mzuri tu ambao tunaweza tukaupata kwa sababu ni wazoefu wa ligi na matokeo tunaweza tukayapata.
Ndugu zangu, ambaye anajiona amemaliza press conference naomba atoke nje. Kama unajiona upo.
Oya, fungua, oya, fungua. Fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star.
Double Star. Ya, Double Star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.
Double Star.